Kutana na Sarah Baartman. Unaweza ukamuita Hottentot Venus, jina ambalo alipewa na mapromota wake, mwanamke mweusi aliyeponzwa na ukubwa wa kupitiliza makalio yake yaliyoshangaza wengi na kuwaacha midomo wazi. Akalaghaiwa na wajanja, akatumika vibaya katika maonesho ya Ulaya, watu wakalipa viingilio ili tu kushuhudia maajabu hayo ya dunia ambayo hawakuwahi kuyaona, tena akiwa uchi. Kama haikutosha, mara baada ya kifo chake, baadhi ya viungo kama ubongo, mifupa na viungo vyake vya uzazi, yani sehemu zake za siri, vilikaushwa na kuendelea kuoneshwa katika jumba la makumbusho katika jiji la Paris katika taifa la Ufaransa hadi mwaka 1974. Yani mpaka mtu anapoteza uhai bado viungo vinaendelea kuoneshwa. Enzi za uhai wake akiwa katika maonesho hayo, waliotaka kushuhudia pekee ukubwa wa makalio hayo walilipa kiingilio, na wale ambao walitaka kumgusa wakaongeza fedha, na wale ambao walitaka kushiriki naye ngono nao pia kulikuwa na kiwango chao cha fedha, na unaambiwa kuwa fedha zote walikula walokuwa wakimtumikisha bibia huyo. Maziko ya mabaki yake yalikuja kuzikwa mara baada ya mvutano mkali baina ya serikali ya Afrika Kusini pamoja na taifa la Ufaransa, ambapo mwisho wa siku ikaamuliwa kwamba yazikwe kwa heshima katika taifa lake la Afrika Kusini. Sarah Baartman ama Saartjie Baartman alizaliwa mwaka 1789 katika eneo la mto Gamtoos, eneo ambalo kwa sasa linafahamika kama mkoa wa Cape Mashariki. Bibi huyo Baartman alikuwa akitokea katika jamii ya watu wa Khoikhoi walioko huko Afrika ya Kusini. Aliachwa akiwa mtoto yatima akiwa na umri mdogo kabisa, na hiyo ilitokana na mama yake mzazi kufariki wakati Sarah Baartman akiwa na umri wa miaka 2 pekee, wakati baba yake naye akifariki wakati Sarah akiwa katika umri ambao unatajwa ulikuwa ni umri kwa Sarah wa kuvunja ungo. Baartman alihamia katika jiji la Cape Town ambako alifanya kazi kama msaidizi wa kazi za ndani kwa mtu mweusi mjasiriamali chotara Henry Kessel aliyekuwa akiishi kwa uhuru, na mtu huyo hakuwa mtumwa na alikuwa na uwezo kifedha. Na taarifa zinasema kwamba baadaye Sarah Baartman pamoja na mwajiri huyo walihamia Ulaya. Ilikuwa ni mwezi Oktoba mwaka 1810. Ingawa hakuwa amesoma, Sarah Baartman alidaiwa kuwa alisaini mkataba na bosi wake huyo akishirikiana na daktari wa upasuaji katika meli ya Uingereza Dr. William Dunlop, ambao walimsafirisha kwenda katika taifa la Uingereza wakimlaghai kwamba anakwenda kufanya kazi, na kumbe ilikuwa ni kumgeuza kivutio katika biashara ya maonesho katika kumbi mbalimbali. Watu wa asili ya watu weupe wakaripotiwa kumiminika katika eneo la Piccadilly Circus katika jiji la London mara baada ya kuwasili. Walimiminika kwa ajili ya kushuhudia maajabu ambayo walikuwa wakiyasikia. Baadhi wanasema kwamba alilazimika kufanya kazi ile kwa kulazimishwa, hasa ikizingatiwa kwamba ulikuwa ni wakati wa ubaguzi wa rangi na utumwa, mambo ambayo yalikuwa yameshamiri na yalikuwa na nguvu kubwa. Unapaswa kukumbuka hilo. Wakati ule ilikuwa ni kitu kilichokuwa kwenye fashion na kupendwa kwa wanawake kuwa na makalio makubwa. Kwa hivyo watu wengi walimwonea wivu kwa kile alichokuwa nacho kilikuwa ni cha asili yake na kilikuwa sio cha kuongeza, hakuongeza umbo lake. Alisikika Rachel Holmes, mwandishi wa kitabu cha maisha na kifo cha Sarah Baartman ama The Hottentot Venus, kitabu ambacho kimepewa jina la Life and Death of Saartjie Baartman. Sarah Baartman alipokuwa katika majukwaa alivaa nguo za kubana mwili wake, yani skin tight, zilizokuwa na rangi pamoja na shanga na manyoya, na alikuwa akivuta tumbaku. Wateja matajiri walikuwa wanalipa fedha zao kwa ajili ya kuburudishwa, na inaelezwa kwamba alikuwa akiwafuata mpaka majumbani mwao, huku wageni wakiruhusiwa kumgusa. Mapromota wa Baartman walimpatia jina bandia la Hottentot Venus, huku hilo neno la Hottentot kwa sasa likionekana kama ni udhalilishaji. Kwa wakati ule lilikuwa likitumiwa na Waholanzi kuelezea makundi ya Khoikhoi pamoja na San, ambao kwa pamoja huunda jamii ya watu wanaofahamika kama Khoisan. Himaya ya taifa la Uingereza ilikuwa imezua biashara ya utumwa katika mwaka 1807, lakini sio utumwa wenyewe. Hata hivyo, wanaharakati walishtushwa na jinsi Baartman alivyotumikishwa katika jiji la London. Waajiri wake wakashtakiwa kwa kumshikilia Baartman kinyume na matakwa yake, lakini hawakuhukumiwa, huku cha ajabu hasa kikiwa ni Sarah Baartman mwenyewe akitoa ushahidi ambao ulikuwa ukiwatetea watu hao. Ukitazama vizuri hapa kuna swali linasalia. Baartman alilazimishwa kama wanaharakati za binadamu wanavyodai, au alikuwa katika maonyesho hayo kwa hiari? Alisikika Christa Patley, mwalimu wa historia katika chuo kikuu cha Southampton. Iwapo kama alilazimishwa, lazima alihisi kutishwa kuelezea ukweli katika mahakama, alisema mwalimu huyo. Hatutajua hilo kamwe, aliongeza. Baada ya kesi hiyo, onyesho la bibi huyo Sarah Baartman taratibu likaanza kupoteza umaarufu wake miongoni mwa watazamaji katika jiji kuu la London, na akaanza kuandaa maonyesho yake katika maeneo mengine ya Uingereza na Ireland. Baada ya kushuka kwa mvuto katika maeneo ya Uingereza na Ireland, imeelezwa kwamba aliamua kuhamia katika taifa la Ufaransa mnamo mwaka 1814 akiwa pamoja na yule bosi wake Henrik Cecil. Huko alichukuliwa kama ni mtu maarufu sana, alionekana akinywa kahawa katika mgahawa wa Cafe de Paris na kuhudhuria sherehe za kijamii. Muda mfupi yule bosi wake Cesar akarejea Afrika Kusini mara baada ya kuibuka kwa taarifa kuwa aliamua kumuuza kwa mfanyabiashara Rioux, na akaendelea kutumika katika maonesho huko Paris. Machi mwaka 1815 akachukuliwa kama kielelezo cha kisayansi, Science Specimen, akitumika pia na wanaatomia, zoolojia pamoja na wanafiziolojia. Baartman alikubali kufanyiwa utafiti na kuchorwa na kikundi cha wanasayansi na wasanii, lakini alikataa kuonekana akiwa uchi wa mnyama mbele yao, akidai kuwa hilo lingekuwa chini ya heshima ya utu wake. Baartman alifariki akiwa na umri wa miaka 26. Sababu ya kifo chake ilisemekana kuwa yalikuwa ni maradhi ya kifua, kaswende ama ulevi. Baada ya kifo chake, mtaalamu maarufu chini ya utawala wa Napoleon kuhusu masuala ya viumbe asili pamoja na wanyama Georges Cuvier alivitenganisha viungo vya mwili wa Sarah Baartman na kujiridhisha kwamba alikuwa na maumbile yaliyofanana na yale ya sokwe. Kwa takriban miaka 160 mabaki ya Baartman yaliwekwa katika makumbusho ya kitaifa ya Ufaransa katika jiji la Paris na kumfanya kiumbe huyo kuwa mhanga ubaguzi wa kisayansi. Baada ya kumalizika kwa utawala wa kikoloni, kulionekana hamu ya kulifufua swala la Sarah Baartman hasa katika taifa la Afrika Kusini. Chini ya utawala wa Nelson Mandela, serikali ya Afrika Kusini ikaanza kupambana kutaka mabaki ya Sarah yarudishwe nchini mwao. Lakini ilikwenda hadi mwaka 2002 ndipo mabaki hayo hatimaye yaliporudishwa nyumbani humo mnamo Machi tarehe 6 mwaka 2002. Maziko yake yakafanywa mnamo Agosti 9 mwaka 2002 huko nyumbani kwao katika mkoa wa Cape Mashariki, na kuwa ndo mwisho wa kipindi cha takriban karne mbili za Sarah Baartman kuwa nje ya nchi yake. Huyo ndiyo Sarah Baartman ama Hottentot Venus, mwanamke ambaye alitajwa kuwa na makalio makubwa na ya ajabu ambayo yalipitiliza kiasi cha kuwashangaza wengi, na kisha kufanyiwa ulaghai na kwenda kuwekwa katika kumbi mbalimbali za maonesho, watu wakalipa viingilio ili tu kushuhudia umbile lake. Aha, sasa ninashangaa wale ambao wanasema wao wana makalio, makalio yenyewe mpaka wakae kwenye pikipiki wajibinue kidogo hivi ndo uone, ama katika picha zao migongo waibinue hivi, masio kutafuta magonjwa ni nini. Lakini yote kwa yote ndo hicho ambacho kilimtokea bibi huyu ambaye maskini ya Mungu hakufaidi maisha yake. Alizaliwa akakumbwa na uyatima, akafanya kazi za ndani, akalaghaiwa, akaenda kutumika vibaya tena bila kujali. Na ukumbuke kuwa kwa wakati huo wazungu walionekana wana thamani kubwa kuliko Afrika. Yaani Afrika walionekana si lolote. Kwa hivyo alifanywa chochote ambacho wao walikuwa wanataka kumfanya. Na kwa sasa tunaishia hapa. Yako mengi ambayo yanamhusu Bi Sarah, lakini kwa leo ni haya tu ambayo tumeamua kukuletea. Mimi ni Harith Jaha, tukutane wakati mwingine.